Karibu Tuzo Online.
Anacheza, lakini simkubali Mutale na wala hawezi kutufikisha nchi hadi.
Eh?
Hawezi kutufikisha nchi hadi.
Mkubali Mutale.
Mimi sije kumkubali Mutale hata siku moja. Tangu alivyoanza kuleta mambo ya ajabu, sije kumkubali Mutale. Wala sipepesi macho. Sije kumkubali Mutale.
Lakini mechi hizi amecheza vizuri.
Wanataka tu usajili mwingine hao bwana, lakini hakuna Mutale, sije kumuelewa.
Uje kumuelewa kabisa.
Sije kumuelewa bado.
Inshallah huo unayezungumziaje? Na leo amekuwa man of the match, amepiga pia hat-trick hapa.
Ni magoli mazuri, ni magoli ambayo ametupa point 3. Sisi kama mashabiki wa Simba tumeenjoy, tumefurahi. Hata hivyo amechukua mpira, hat-trick amepiga, ni jambo jema kuona namna ambavyo mchezaji wetu anafunga, tunapata point 3, lakini pia anakwenda kuongoza kimagoli. Lakini pia hii ilikuwa ni adhabu kwa Mohamed Kamara. Leo watu wengi hawajui goalkeeper aliodakia Pamba anaitwa Mohamed Kamara. Ndio goalkeeper ambaye tulompiga 7 na Horoya.
Ndio.
Kwa hiyo Kibu Dennis walipomuona, Mohamed Hussein Tshabalala walipomuona, wakamwambia huwa huyu, wakati walimkuja mwaka jana, mwaka juzi tulimpiga goli 7. Kwa hiyo leo tulikuwa tunatafuta namna ambavyo kumfunga goli 7, lakini Mohamed Kamara akamshukuru Mwenyezi Mungu amefunga goli 5, lakini ajua hizi Simba. Hii ndio Simba.
Kwamba mnamudu sana ama
Yes, sisi tukimwona mtu ambaye anatusumbua, mwisho wa siku ni kumwadhibu baada ya kuona Mohamed Kamara. Lakini niwape siri moja. Hizi timu ni timu nzuri, lakini zinaharibiwa na baadhi ya watu. Leo Pamba goalkeeper namba 1 anayecheza kila siku, mwalimu aliamua kumpanga, lakini kuna mtu alimpigia simu akamwambia huyo asicheze kwa sababu tu mambo ambayo wanaojua wao. Lakini sisi Simba ametusaidia, wamemweka Mohamed Kamara, tumempiga. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba, bado tunatakiwa kuendelea kuisupport Simba ili kuhakikisha kuja kumaliza kiporo cha mwisho dhidi ya KMC.
mna maoni gani kwenye mchezo huo dhidi ya KMC?
Ni mechi itakuwa ngumu, ni mechi ambayo tunahitaji kama Simba kujipanga ili kuhakikisha tunapata point 3. Lakini mimi najua kwamba mwalimu atajipanga, mwalimu Fadlu, ili kuhakikisha tunakuja kuchukua point 3 dhidi ya KMC.
Shemaloni ameanza kurejea kwenye kikosi akitokea sub pia.
Ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona namna ambao wachezaji waliokuwa injury wote wamerejea. Leo mnamzungumzia Chamaroni, lakini hata Muzamiru Yassin amesharejea na amejiunga na wenzake. Kwetu sisi mashabiki ni jambo bora, lakini kwa mwalimu ni bora zaidi kwa sababu unakwenda kumpa uwanja mpana wa kufanya nini? Machaguzi. Pindi unapokuwa na wachezaji wako 99% wanapokuwa wazima, kwa hiyo unakwenda kufanya machaguzi yaliokuwa sahihi. Kwa hiyo kurudi kwa Chamalon, sisi kama mashabiki wa Simba tumefurahi na tunaendelea kumwombea.
Pengine unaiona nafasi ya Jean Charles Ahoua kutoa kiatu msimu huu, kuchukua kiatu cha mfungaji bora?
Nia kwanza Charles Ahoua ni kusaidia Simba. Jean Charles Ahoua akiingia uwanjani tu kwanza afikirii kuchukua kiatu, anafikiria namna ambavyo kusaidia Simba. Kwa hiyo kama Jean Charles Ahoua ataendelea kupambana, ikimtokea kuona namna ambavyo anachukua ushindi na nini kiatu bora, kiatu, itakuwa jambo jema. Itakuwa jambo jema.
Mikoi, tuangalie mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, namna ambavyo zimefikia mpaka hivi sasa. Imekuwa ni ligi ya wenye ushindani kiasi gani kwa namna ambavyo mechi zilizosalia?
Ushindani ulikuwa mkubwa. Matokeo yote tunapata, bado tunachukua nafasi ya pili kwenye ligi ya NBC. Dar es Salaam Young Africans bado anaongoza, yuko kileleni. Lakini sisi tunamfuatia kwa kupambana. Kimsingi wa siku zote nasema bingwa anapatikana kwa mambo mawili tu. Baada ya ligi kuisha kuwa na pointi nyingi au kuwa na pointi nyingi kabla ya ligi kufanyaje? Kuisha, ambazo haziwezi kufika kwa mtu yoyote. Kwa hiyo sisi kama Simba tunajua bado tuna kazi kubwa, tuna kazi ngumu ya kufanya, tuna kazi ya kupambana ili kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri na tunachukua ubingwa wa ligi ya NBC. Dhamira ni hiyo, nia ndio hiyo na uwezo tunao. Chini ya mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji, na mimi nitakwenda kuchukua ubingwa wa NBC.
Aliyofanya Master Key Stephane Aziz Ki msimu uliopita, tutegemee kwa Jean Charles Ahoua kwa msimu huu. Huenda tukapiga taswira kwamba ni MVP wa msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Brother, tunazungumzia Simba ameshinda goli 5 katika uwanja wa KMC.
Tuangalie performance ya Jean Charles Ahoua.
Tunazungumzia Simba ameshinda goli 5 katika uwanja wa KMC. Tuzungumzie Jean Charles Ahoua amekwenda kupiga hat-trick, timu yake imepata pointi 3. Ukitajia watu wengine sisi hatuwezi kuwazungumzia hao.
Taswira
Hao watu kama kweli wachezaji wanataka kuwafananisha, nenda kashawishi waje tarehe 15 mwezi wa 6.
kwamba
Nenda kawashawishi waje tarehe 15 mwezi wa 6.
Mikoi, performance yake nimekuuliza hivi kwa ajili kwamba taswira yako wewe unamuona kwamba ni mchezaji ambaye tunategemea.
Jean Charles Ahoua ametoka katika ligi moja na huyo unamtaja Aziz Ki. Si ndio? Leo unapokwenda kumzungumzia Jean Charles Ahoua, unakwenda kumzungumzia MVP wa taifa la Ivory Coast ambaye mwaka jana alikuwa. Unakwenda kumzungumzia Jean Charles Ahoua, ndio mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli kwenye ligi ya NBC. Unafanisha na watu wengine maana yake nini? Mpe heshima yake. Jean Charles Ahoua ni mwingine na Azizi nani umemwita?
Yaani mchezaji mwingine.
Mikoi, tumeona bungeni jana kwa namna ambavyo wabunge wameuliza unapanga tarehe ya dabi, wanataka uchunguzi kwamba
Sio kazi yao, wabunge kazi yao ni kupanga sheria za nchi. Swala la mpira linabaki mikononi kwa Wallace Karia, swala la mpira linabaki katika bodi ya ligi ya Almas Kasongo. Na ndio maana waziri wa michezo amewaambia kuna mambo mengine siwezi kuwajibu kwa sababu yako nje ya uwezo wangu. Nenda kamwambieni nani yule mnamwita Msukuma nani? Swala la mpira si la kwake. Swala la mpira sio la bunge. Bunge ya kwao ni michezo, na ndio maana jana walikuwa wanapitisha bajeti ya nini? Ya michezo. Swala la mpira tumwachie Karia pamoja na timu yake.
Wao wanataka uchunguzi kwamba ukiwa umepanga tarehe ya dabi, uchunguzi wa kuahirisha dabi uko wapi? Ndio wanachohoji iko Mikoi.
Sio kazi yao. Waziri wa michezo amewajibu, amemwambia, ukusikia kwamba tunashindwa kuingilia mpira kwa sababu kanuni inatukataza. Tukienda kuangalia mpira, tukiingilia mpira, maana yake fainali ya shirikisho tutakuwa tushuhudii. Tunahitaji kushuhudia fainali ya shirikisho barani Afrika. Na ndio maana serikali ikajitenga na swala la mpira, amemwachia Karia aendelee kuongoza.
Mikoi, ni wazi Yanga amempa ubingwa asipokuja Juni 15.
No comment. No comment.
Kwa nini no comment, Mikoi?
Siwezi kuwajibia, wao ndo watajua tupo ubingwa au tupo ubingwa. Ubingwa sio tupa TFF, sio Yanga.